Kike mkoani kwetu Tabora, RPC Abwao.
Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it.
Baraza lilielekeza nchi zote ambazo ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa ikiwepo nchi yetu Tanzania kwamba sasa itakapokuwa inafika tarehe 11 mwezi wa 10 ya kila mwaka tutakuwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike, yaani jina halisi ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Siku hii ina lengo gani? Siku hii ina lengo la kutathmini jitihada mbalimbali zinazochukuliwa katika kuboresha upatikanaji wa haki, ulinzi na maendeleo ya mtoto wa kike.
Naomba watoto leo niwakumbushe mambo matatu. Mambo matatu katika kuelekea ndoto yako. Kila unapokuwa mtoto ni kipindi ambacho ndio unaanza kuandaa maisha yako. Unaanza ukimuuliza mtoto, kuna mtoto atakwambia mimi nataka kuwa daktari. Mimi zamani nikiwa mtoto nilikuwa nasema nataka kuwa askari polisi. Lakini na Mungu akanisaidia nimekuwa askari polisi, naendelea kufanya kazi za umma. Sasa ili uweze kufikia ndoto yako, ni mambo gani unaweza ukayafanya? Ni mambo gani unaweza ukayapitia uweze kuikamilisha ile ndoto yako? Mko tayari kusikiliza hayo mambo matatu? Are you ready? Sasa jambo la kwanza ni kumheshimu Mwenyezi Mungu. Wakati wote unapowaza kwamba nataka Mungu awe wa, kwa maana ya kwamba kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, hakikisha unafata yale mafundisho ya kidini ambayo mnakuwa mnapewa nyumbani, lakini mnapewa na shuleni pia. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye. Lakini jambo la pili ninalitoa kwenye Biblia Takatifu, katika Waefeso 6 mstari wa 2 mpaka wa 3. Ukipata nafasi unaweza ukaenda kusoma. Mle wamesema waheshimu wazazi wako. Jambo la tatu lenyewe linaenda moja kwa moja kwa yeye mtoto. Mtoto mwenyewe unatakiwa kwanza uhakikishe unajilinda. Unajilinda wakati wote unapotembea, unapokuwa shuleni, unapokuwa barabarani. Hakikisha mnapata mafunzo ya usalama barabarani. Lakini askari wetu wa dawati la jinsia na watoto wamekuwa wakija huko. Hakikisha unapoona viashiria kwamba huyu baba ananiambia aninunulie pipi kwa ajili ya nini. Kwa hiyo hiyo nayo ni nguzo katika, kwa hiyo unatakiwa uifanye wewe kama wewe. Lakini pia kitu cha pili ni kujitambua. Ujitambue thamani yako. Ujitambue wewe ni wa thamani kuliko mtu mwingine yoyote. Yaani jitambue kwamba wewe ni mzuri. Watoto wa kike wote ni wazuri. Ukishajitambua hivyo hakuna mtu atakwambia wewe ni mzuri, utaona kitu cha ajabu. Mimi huwa nasema kila siku mimi ni mzuri. Yaani najua kwamba mimi ni mzuri. Kwa hiyo mtu akiniambia mimi ni mzuri najua anarudia. Kwa hiyo na nyewe mnatakiwa mjitambue kwamba nyinyi ni wazuri, nyewe mmeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo mtu asikupotezee muda kukwambia kwamba nini wewe ni mzuri.
Ikumbukwe kuwa tarehe 11 Oktoba ya kila mwaka hufanyika maadhimisho ya kimataifa ya mtoto wa kike. Kufanyika kwa maadhimisho haya ni utekelezaji wa tamko la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa namba 66/170 la tarehe 19 mwezi wa 12 2021 ambayo ilielekeza nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike kwa lengo la kutathmini jitihada mbalimbali zinazochukuliwa katika kuboresha upatikanaji wa haki, ulinzi, ustawi na maendeleo ya mtoto wa kike. Aidha, Maadhimisho haya hutoa fursa kwa wadau mbalimbali kubainisha changamoto zinazokabili mtoto wa kike kwenye maeneo ya afya, lishe, elimu, ulinzi dhidi ya vitendo vya ukatili na kuzitafutia ufumbuzi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike kwa mwaka huu 2023 inasema wekeza katika haki kwa wasichana, uongozi wetu, ustawi wetu. Kauli mbiu hii inalenga kutoa ujumbe ufuatao katika jamii ya Watanzania kwa ujumla. Kwanza, kuwawezesha watoto wa kike kutambua haki zao. Pili, kuwawezesha jamii ya Watanzania kuona bayana na kumpa thamani inayostahili mtoto wa kike katika maendeleo ya jamii ya taifa kwa ujumla. Kuelimisha jamii kutambua na kusisitiza kuwa usawa wa jinsia unapatikana tu panapokuwa na mizizi thabiti ndani ya familia, kaya na jamii. Na nne, kuwawezesha watoto wa kike kuwa na mazingira mazuri yatakayohakikisha kuwa hapatakuwepo na sheria zenye ubaguzi wa kijinsia ziwe za serikali ama za kiumla. La tano, kuikumbusha na kuelimisha na kuimarisha jamii ya Tanzania itambue na kujua umuhimu wa kuwawezesha watoto wa kike kushiriki katika michakato yote ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Na sita, jukumu la kuwezesha na kuendeleza kushirikiana na kutowabagua watoto wa kike bila kujali hali zao, uwezo walionao. Jukumu hili ni la jamii nzima ya Watanzania kuanzia ngazi ya familia hadi taifa, na sio jukumu la serikali pekee au mashirika yasiyo ya kiserikali. Na nane ni kwamba watoto wa kike ni muhimu katika jamii, hivyo wanahitaji kupewa kipaumbele na wanaosimamia utekelezaji wa sheria mbalimbali zikiwemo haki za watoto wa kike, na ndiyo maana leo hii tumeungana na wadau mbalimbali katika maadhimisho haya. Baada ya kumaliza hotuba hiyo, natamka kwamba sasa nazindua kampeni hii ya Ongea Nao na ambayo tayari imeshazinduliwa kwa mkoa wetu, naizindua leo. Kwa hiyo natamka leo kwamba imezinduliwa rasmi. Kauli mbiu yetu vile vile kwamba wekeza katika haki kwa wasichana, uongozi wetu na ustawi wetu.